Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said alinukuliwa akizungumzia kuhusiana na sakata la Stephane Aziz Ki akisema kwamba bado hajaongeza mkataba na kulifanikisha hilo bado ni asilimia 60 kubaki, asilimia 40 kuondoka Yanga. Pamoja na yote mambo mengi ambayo yanaibuka pamoja na taarifa ambazo tuliwahi kuripoti hapa. Sasa tunaungana na Farhan Kihamu, mchambuzi kutokea pale Clouds Media. Yeye anatuambia kuna muda ili uwe kiongozi bora, basi unatengeneza tatizo. Watu wanahenya balaa, wanalia na kusaga meno, halafu unakuja unalitatua. Basi watu wanakuona shujaa na unakuwa umejishindia vita kirahisi tu sana. Halafu kwenye spichi yako unaanza na neno haikuwa rahisi, sikulala wiki 4 kwenye huu mchakato. Mfumo wa utawala duniani ulivyo, mwalimu wangu wa education administration aliwahi kuniambia pale Mkwawa kuwa nchi ikiwa haina tatizo watu wanasahau umuhimu wa viongozi. Tazama nchi zote ambazo haina shida, viongozi hawadumu sana. Njia pekee ya kudumu na umuhimu wako uwepo ni kuwapa matatizo ili watambue uwepo wako, halafu unatatua. Huyo ni Farhan Kihamu akizungumza, japo hii inaweza ikawa ni kwa mafumbo sana, lakini Choice Sports TV nafahamu kwamba Stephane Aziz Ki tayari alisha saini mkataba wa miaka 2 kuwatumikia wananchi Yanga, na kinachosubiriwa ni msimu uanze, na taarifa ni kwamba wiki hii ataripoti kuungana na wenzake, ambapo kikosi cha Yanga kitasafiri kuelekea kule Afrika Kusini kwa ajili ya mchezo wa kirafiki kwenye kombe la Toyota, ambapo Yanga imealikwa kwenye mashindano hayo ambayo yanadhaminiwa na wadhamini wa klabu hiyo ya Kaizer Chiefs nchini Afrika Kusini. Tunafahamu kuhusiana na Stephane Aziz Ki kwamba ameshasaini mkataba wa miaka 2 na hivyo kila ambacho kinafanyika ni kuweka attention tu ili Yanga iendelee kuzungumziwa, na zaidi ya yote pia kama ambavyo Farhan anazungumza kwamba hiyo ni kutengeneza tatizo ili uonekane umuhimu wa kiongozi, namna ambavyo wamepambana kumbakisha nyota muhimu ambaye ni top scorer wa Yanga na ligi kuu Stephane Aziz Ki, most valuable player wakati huu kwenye ligi yetu hapa Tanzania. Vilabu vingi ambavyo vinahusishwa kuhitaji saini yake ni pamoja na Orlando Pirates pamoja pia na Mamelodi Sundowns iliwahi kuripotiwa na vilabu vingine vingi vya kaskazini bana. Hii ni Choice Sports TV. Stephane Aziz Ki is here to stay, kama ambavyo tulishawahi kuripoti, ndo msimamo wetu uko hivyo kuhusiana na swala hili na tunafahamu hilo. Enjoy, hii ni Choice.